Bwana, hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Ilisubiriwa kwa muda mrefu ile tarehe 4, hatimaye imefika sasa. Ni kati ya mechi kubwa ya East Africa, ni mechi kubwa sana kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ni mechi kubwa sana kwa Tanzania. Wanaita Kariakoo Derby, ni kati ya Simba versus Yanga. Hii mechi inaenda kuamua leo nani mbabe wa mwaka huu, kwa sababu ni mechi kubwa ya mwaka wa Tanzania, tunasema hivyo, na Watanzania wengi wanaamini hivyo. Watu wengi sana kama unavyoona wanajitokeza eneo hili ili kuja kushuhudia mchezo huo. Tutapata maoni tofauti tofauti ya watu kuja kushuhudia wana maoni gani na wanategemea nini kwenye mchezo huo. Hem, twende tukapate mahojiano na watu wanasemaje. Fresh. Ebane, hapa niko upande huu wenyewe wanasema ni upande wa Simba. Nakutana na mashabiki mbalimbali ili kuzungumzia mchezo huu wa Simba. Nimekutana na mwanadada ambaye yuko kwenye mstari wa kuingia ndani. Dada, habari yako?
Nzuri, za kwako?
Safi, mambo vipi?
Mambo matamu tu.
Safi kabisa.
Safi, poa kabisa.
Unaweza kuzungumziaje huu mchezo wa tarehe 4 ya leo?
Yanga kama kawaida unavyoona Simba tunachukua ubingwa. Yaani hapa lini tukaga tunashinda leo. Yanga leo anapigwa goli 2, tunarudi nyumbani tunakula bia, tuna relax.
Kipi kinachokuaminisha kusema Yanga wanafungwa?
Yanga unafikiri ana viungo gani ambao wanaweza kutuzuia sisi? Au Yanga na mabeki gani wanatuzuia sisi? Simba sisi tuko ngangari mwanzo mwisho. Sisi hatujahangaika kusajili wala hatujahangaika kufanyaje. Sisi mwendo mteremko tu.
Wanaamini kwamba Tariq Seif anaweza akafanya kile ambacho amekifanya mechi na Biashara.
Sio kweli.
Wanaditra Nchimbi.
Sio kweli.
Hii hao wote huogopi.
Simuogopi mtu yoyote, mimi ninaamini pale nina Bocco, nina Kagere, pale pembeni nina mtoto Deokanda. Kuku nina Chama, nina nini tena? Kahata anamaliza, kuna nini?
Wao wanasema wanapapika Bamba Shishimbi wana Abdulaziz
Nani bwana? Yule Shilole, nini Shishimbi?
Bado wanasema yule ni Shilole, sio maneno yangu, ni maneno ya mashabiki wa Simba. Wanasema yule ni Shilole ambaye wanamuita Shishimbi, sio mimi. Bado naendelea kupata tathmini fupi. Basi habari yako?
Kama kawa.
Vipi mwanangu?
Wala ka fresh.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Unaweza kuizungumziaje hii game ya leo kwa ufupi?
Hii game ni simple sana kwa upande wetu. Hamna cha ajabu.
Nini kinachokuaminisha kwamba hii game ni simple kwenu?
Matokeo mazima alopita, matokeo ya wapinzani wetu ya kuyumba yumba, sasa kuna nini tena? Ni kwenda kuua tu, leo hatuna tunachokifanya zaidi kwenda kuua tu.
Yanga wanaamini kwamba wamefanya usajili wa kujitosheleza, mtu kama Haruna Fadhili Kizima na NIYONZIMA, wana Bitram Nchimbi, wana Tariq Seif, wanaamini kwamba watu wanakuja kuongeza kitu kwenye mechi ya leo. Hii wewe unaweza ukazungumziaje?
Wala wachezaji wa timu ndogo mechi kama hizo wanaweza wakaperform.
NIYONZIMA amecheza mpaka Simba.
Sasa NIYONZIMA kaja siku ngapi? NIYONZIMA hana hata mazoezi ya kucheza siku 2 3, anaweza kuchangia mtu kwenye mzigo wa Simba akacheza akaperform kweli?
Ina maana NIYONZIMA muogopi kabisa.
Hapana, hadi game ya leo hamna tunachoogopa. Tunaingia, tuna uhakika tunapiga mtu, tunatoka tuna uhakika, tunaua kabisa.
Asante bro.
Hamna noma.
Hayo ni maoni mbalimbali ambayo yanapatikana hapa uwanja wa Taifa. Ngoja tusogee mbele tuendelee kupata maoni ya watu wengine. Tunawaambia hii mechi ni watani wa jadi bali si wagomvi. Katika mstari huu kuna mashabiki wa Simba wengi, lakini yupo mshabiki wa Yanga ambaye yuko mstari ule. Kwenye dabi nyingine Afrika huwezi ukakikuta hiki. Sasa ndiko naongea na bwana, habari yako bwana?
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Ndio.
Nimeongea na mashabiki wa Simba, mashabiki wana Simba wanasema wanamaliza mechi mapema sana. Hii wewe unalizungumziaje?
Mimi nasema leo wasije na matokeo mkononi. Watavunja viti tena kwa mara nyingine. Wasije na matokeo yao mkononi. Hawataamini kitachotokea.
Kana maana kitawakuta nini?
Gharika ya maana.
Wewe unaamini Yanga anashinda goli ngapi?
Sina kitu anafunga, wanashinda goli ngapi, lakini ushindi lazima.
Ushindi lazima.
Lazima ushindi leo.
Yanga ni nini kinachokuaminisha kwamba Yanga wanaweza kushinda wakati Simba amekuwa na matokeo mazuri kwenye mechi hizi za karibuni?
Tumefanya usajili mzuri hivi karibuni katika dirisha dogo.
Kwa usajili ndio unakuaminisha kwamba wanaweza kashinda.
Kabisa kabisa.
Kwa mfano wachezaji wale waliofanywa usajili kwenye dirisha dogo wasicheze, mnaamini mnaweza mkapata matokeo na hapo?
Kwa nini wasicheze wakati wamesajiliwa ili wacheze?
Haruna Fadhili Hakizima na NIYONZIMA amechelewa kuja, na kwenye professional footballers hauwezi mtu akawa amechelewa kuja alafu akaanza kwenye kikosi. Mwalimu Mkwasa kwa uweredi alionao anaweza akamwanzishia nje. Uone kama itakuwa changamoto kwenu?
Haruna NIYONZIMA ni mchezaji siku nyingi sana hapa Tanzania, anaijua Simba, anaijua Yanga. Hata asipocheza hata siku moja, lakini akija siku moja tu kabla ya mechi anaweza akacheza.
Kwamba unaamini NIYONZIMA anaweza akacheza mechi ya leo?
100%.
Nipangie kikosi chako kidogo tu kwa dakika chache tu, kikosi chako cha leo.
Naomba nimsaidie.
Baza anataka.
Cha Yanga. Dakika chache tu, yani wachezaji wako 11 ambao wanajua wanamaliza mechi ya leo.
Pale Metacha anaanza golini. Namba 2 Juma Abduli. Namba 3 anasimama Sonso. Namba 4 anasimama nanili Mzanzibari Ali Ali. Namba 5 anamaliza Yondani. Namba 6 Shishimbi. Namba 7 Balama Mapinduzi. Namba 8 anasimama Deus nani? Namba 8 anasimama Haruna NIYONZIMA. Namba 9 anasimama Molinga. Namba 10 anasimama Nchimbi. 11 anamaliza Sibomana Mashine.
Bana, Sibomana Mashine ndio anacheza namba 11 kwenye mechi ya leo ya Yanga. Sio mimi, ni kikosi cha mshabiki huyu ndio amepanga kikosi. Tusubiri dakika 90 ndio zitaamua nani anaweza kupata matokeo, nani atafungwa.